Nilitaka niiangalie kwa macho yangu. Barabara hii imekuwa na mijadala mingi kuhusu kujengwa. Wengine wanasema tusijenge, sijui tunaharibu mali asili. Wengine wanasema sijui tusijenge, sijui kitu gani kitu gani. Ninawaambia watu wa wilaya Serengeti, ninawaambia watu wa kata ya Ikoma, na waahidi, ninawaambia ndani ya miaka 5 nitaiunganisha Serengeti na Karatu kwa njia ya lami. Biashara ya kuambiwa tunateseka. Mimi leo magari manne yamebaki huko nyuma, hilo moja unaona ndo linaingia, limepata shida. Kuna magari mengine matatu yamepata shida huko porini. Yaani tunahangaika kwenye nchi yetu, eti kuna watu wanataka kutupangia tujenge lami au tusijenge lami. Ninawaambia mkiniamini, ndani ya miaka 5 ya uongozi wangu kutakuwa na lami kwenye barabara hii iliyopita Serengeti mpaka Ngorongoro itokezee Karatu.
In Jesus name.
Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenizuia, hakuna atakayenikataza. Nitajenga barabara ya lami. Kama wanataka sijui eti wakija wao kwao hakuna vumbi, wanataka waone vumbi linavyokuwa, wao tutawajengea barabara ya vumbi pembeni, lakini sisi tutaitengenezea barabara ya lami. Serengeti mna haki ya kuwa na lami, kuunganishwa na lami kama ilivyo maeneo mengine. Kuwepo kwa hifadhi ya taifa Serengeti na bonde la Ngorongoro kusiwanyime haki watu wa Serengeti kukoseshwa huduma ya lami. Tutaunganisha lami kutoka Karatu ipite bonde la Ngorongoro, ipite hifadhi ya taifa Serengeti, ije Ikoma, tuunganishe mpaka Mugumu. Sawa sawa? Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Kula kidogo. Shida ni nini? Tuweke utaratibu. Ni mtu wa Ikoma, unataka kwenda kupata kaswala, pita pale, wakuruhusu uchukue kaswala kako, uje hapa tujuane kwamba na wewe umekula nyama ya swala, si ndio? Hii mambo ya kubanabana ndio maana ujangili unaongezeka. Ndio maana ujangili unaongezeka. Tunaishia kupigwa vijana, kujeruhiwa vijana, kuuawa vijana kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Hivi niwaulize, wale walio pembeni ya ziwa Victoria wanazuiliwa kwenda kuvua sangara na sato? Wanazuiliwa? Yeye akavue sangara, akavue sato, mimi kadigidigi mnipige risasi, haiwezekani. Hiyo nini? Tutaweka utaratibu wa wenyeji wa maeneo ya jirani wahakikishe na wao wanapata hizo nyama kwa utaratibu ulio rasmi. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Jifikirieni, mngelia na nani? Leo nisingekuweko Salum Mwalimu, nani angekuja kuwa? Na nataka niwaambie, si nimewambia nitajenga barabara, na wao watakuja hapa, mtawasikia yena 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 yena, tutajenga barabara. CCM oye! Waongo, waongo. Miaka 64 wamejenga. Si wanasema wakijenga barabara wanaambiwa wataumiza tembo, wataumiza sijui digidigi, eti digidigi hatuweza kuvuka barabara. Ninawaomba sana, watakuja hapa, wataiga sera, wataiga maneno, wakataeni. Sawa sawa.